Heshima ya baba yetu na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ningependa tusimame kwa heshima tukamwalike mtumishi wa Mungu ni kwa ajili ya madhabahu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, eka heshima mbele, eka roho ya kunyenyekea. Tunaenda kualika mtumishi wa Mungu ambaye amesimama na Reverend John, ambaye amesimama na Jerusalem Fire Church. Bwana Yesu asifiwe. Waliposhikana mikono imekuwa ni twende twendete. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombeni twende Jerusalem twendete. Haleluya! Ng'ombeni twende Jerusalem twendete. Ng'ombeni twende Jerusalem twendete. Karibu sana. Wapi makofi kwa Pastor Mango?
Haleluya, haleluya, asante. Amen, asante. Amen, amen, asante. Fire. Kweli kama utatoka hapa na hujapokea hii moto, ni nani alikuroga wewe? Nani alikuroga wewe? Amen. Nimeshukuru sana kwa sababu ya wakati tunaangalia sana katikati yetu tuna watumishi wa Mungu ambao wanataka kutoka. Kwa heshima tu nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya kasisi Reverend John kwa heshima ambayo amechukua na kutukaribisha mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Pia nashukuru Mungu kwa sababu ya mwanamke bomba. Huwa nasikia tu kwa anga ya habari, lakini tunaendelea kuonana na kujuana. Mungu akubariki sana. Na ukirudi mwambie mheshimiwa mtarajiwa kwamba tunamhitaji. Si umeona nyumba vile imekaa? Tutamwambia hiyo. Amen. Kwa hivyo nataka tunishukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja. Mimi inaitwa Nicholas Mango, wala hawanijui. Hapa ni nyumbani Jerusalem. Tumeunganishwa kimiujiza na tukakubaliana kutembea katika safari moja. Tulikutana siku moja, akanishuhudia mahali Mungu alimtoa. Vile Koneta amesema kwamba alimtoa katika kisu, na mimi nikamshuhudia kwamba nilitolewa katika ajali nikiwa chini ya kanda inanisukuma katikati ya barabara 10 meters ukiwa chini naiangalia. Nilipolitaja jina la Yesu ikatulia. Nilipotoka pale nimwambia Yesu nitakutumikia. Kwa hivyo tulipokutanika tukaona maono mamoja, tukaona vision moja. Nikajua Mungu ametuita na sababu. Kwa hivyo niko hapa kwa sababu ya heshima ya mtumishi wa Mungu Reverend John na wapendwa wa nyumba hii ambao kwa hakika ni wapendwa. Pastor Mise, hili kanisa lina upendo mwingine ambao si wa wewe ndio jirani unajua, ambao si wa kawaida. Amen. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mimi nimesimama tu ni mchache tu kutambulisha watumishi wa Mungu, na mimi nitakuja Reverend siku moja ninene neno, na nikifungua Biblia hapa, roho iliyo hapa inaweza kunisukuma nikamaliza saa 2, kwa sababu hapa kuna moto mwingine. Amen. Naweza kushirikiana na sukuma mpaka saa 2 na mtanivumilia. Amen. Nataka tu nipunguze wakati, nilete tu furaha yangu ni kwamba tumeitwa na tumealikwa. Nilipokuwa naalikwa nikasoma kitabu cha Mathayo 25, Mathayo 22, ambapo kuna mfalme. Yesu anatupa mfano wa mfalme ambaye alikuwa na sherehe ya mtoto wake kijana, harusi kubwa, akaiandaa, akaitengeneza, akaweka kila kitu, ng'ombe nono zikaandaliwa, vinono vikawekwa, sherehe ikawa tayari. Akatumanisha watumishi wake kwamba nenda sasa muwapatie habari wale ambao tumealika waje katika sherehe. Na walipowafikia wale ambao walikuwa wamealikwa na barua, wote walikataa. Biblia inasema walikataa. Na mimi Mheshimiwa Nuru hakukataa, lakini atakuja. Bwana asifiwe sana. Walikataa, na walipokataa wakarudisha ujumbe, na waliporudisha ujumbe tena, na akasema ni kwa nini? Akatumanisha ripoti kwa wengine, nenda sasa muwalete wengine, wende wala hata hawajaalikwa muwalete hapa. Na wakafanya hivyo, wakawaalika watu wakakuja katika sherehe. Na walipokuja katika sherehe, wale waliokataa kuja, wale walileta sababu kwamba tuko na shughuli zetu, tuko na mission, tuko na huduma. Reverend Kasisi, niliposikia hiyo ile neno, kuna wale walisema sitaenda, niko na mambo yangu, nitaenda kulima, niko na business. Kuna mahali ambapo Mungu akasema kwamba wale walioweka kisababu, Mungu alikasirika. Niliposikia hivi nikasema sitaweka kisababu kwamba nina huduma yangu ng'ombeni, nitaenda kwa mwaliko kwa sababu kuna sababu. Amen. Na nimekuja hapa nimejifundisha kitu. Kama hujapokea kitu hapa, mimi nimepokea. Amen. Kile nimepokea, hata wajana mambo mengine, hii kucheza tu. Niko hapa na full team ya Mombasa Pastors Fellowship hapa. Siwapigie mikono vizuri, full team.
Iko hapa. Hiyo neema ya kucheza hivi ndiyo imetuweka vile tuko hivi. Haleluya. Kwa nini niko hivi? Siku moja mke wangu wa siku moja akaniambia, mume wangu leo umeng'orota sana. Nikasema nimeng'orota eh. Nikasikia ngorota na mtoto wangu akasema, daddy leo umeng'orota sana. Nikajibu, kwa nini nimeng'orota? Kuna sababu nimeng'orota. Kwa sababu kung'orota uanga kuna kupumua, kuna shida. Kupumua kuna shida. Unapumua na mdomo. Badala upumue na pua, unapumua na nini? Na mdomo. Ndio unang'orota. Hakuna wakati utalala na mtu anang'orota uwe na amani. Na mke aliponiambia hivi nikasikia, kumbe nimetesa mke wangu sana. Hajakuwa na amani ya kulala. Wacha nikwambie, asubuhi nilienda road work kupunguza mafuta. Kupunguza mafuta. Nikaenda kilomita karibu 2 nikarudi. Nilipokuja jioni nikalala. Nilitaka nijue kesho yake ataniambia nini. Nikamwambia mume wangu leo umelala huku ngorota. Nikajua kumbe kuna kitu. Sasa nikajifundisha kitu, kumbe kuna vitu naweza kuvifanya vikakusaidia mwili. Amen. Wacha nimwambie watumishi wa Mungu wa Jerusalem. Kile mnafanya hapa ni cha Mungu na Mungu anapokea utukufu katika ile kazi mnafanya hapa. Kitu ambayo nimejifundisha katika nilipoenda pale nikaona mwili unapungua na lala vizuri, nikaona kumbe kuna kitu. Kwa hivyo nikajifundisha kitu mahali. Sasa wewe ambao una mtoto ambaye hiyo tu nataka nikupatie bure, utalipa. Imenisaidia kwa nyumba yangu. Nikienda nyumbani namwambia mke wangu tunafaa twaka suti. Tunakimbia kimbia iko vizuri. Na tukilala mke wangu analala mpaka nimwamshe. Kumekuja. Hajui kumekuja saa ngapi kwa sababu mwili una nini? Una afya. Sijui ukitoka hapa mwili wako unakuanga namna gani. Amen. Mungu amani awabariki sana. Hicho ndicho nimejifundisha hapa na nitaendelea. Reverend John ni mchezaji mzuri sana namba 7. Tuko hapa na wachezaji. Nataka tu niwainue wachungaji. My team. Tuko na our international referee. Simama, tunataka tu Mombasa Pastors team ya wachezaji wakuje tu wasalamie. Wapigie makofi wanapokuja. Hii ni timu ya wachungaji Mombasa Pastors team. Na wake zetu wakuje. Niko na coach wetu ameenda. Coach Mwanyiro na mke wake yuko hapa. Amen. Mama, karibu sana. Njoo tu hapa. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao tuko pamoja na John. Tuko katika timu moja na katika hiyo neema Bwana amekuwa mwaminifu. Njoo tumsalamie. Tuko katika sherehe, tumealikwa. Hatuna mambo mengi, tulifurahi na ndugu yetu amekuwa rafiki wa karibu na amekuwa ndugu karibu sana na tumemheshimu katika jina la Yesu Kristo. Mama, niko hapa namba 5. Huyu namba 5 wetu wa Mombasa. Tunaona huyu ndiye akishika nyuma hupiti. Namba 5 pamoja na mama. Haleluya. Huyu ndio our international referee. Huyu ni mke wetu wa coach wetu Mwanyiro. Amekuwa hapa na ameenda. Huyu namba 9 wetu. Na akishika hapa watu vijana waone kitu. Amen. Naomba tu.
Shalom. Mko salama? Hapa najua inaongewa Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni George Opio kutoka huduma Shalom Miracle Church. Tuko maeneo ya Mtongwe. Tumealikwa hapa na ndugu yetu na rafiki mzuri John. Aliniambia wajua lazima ukuje. Nikamwambia mimi na hesabu ya kutofika, lakini akasema lazima ukuje. Kwa hivyo tumetoka kanisani moja kwa moja na mke wangu, tukasema lazima tuheshimu huo mwaliko. John ni mchungaji mzuri na pia ni rafiki mzuri. Kwa ajili ya mwaliko wake tumefika hapa. Mungu akubariki. Nimekuja na mke wangu, wacha wasalimie na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Hata mimi nashukuru Mungu ni kwa ajili ya kuja hapa siku ya leo. Ni mara yangu ya kwanza kuingia kwa nyumba ya mtumishi. Tumejuana naye kupitia michezo, ndio imefanya tumeunganika pamoja kwa sababu ya kumjua. Hivi mnavyotuona, msituone tuko hivi, lakini sisi ni wanamichezo wa nguvu. Sisi ni wanamichezo wa nguvu. Hata kama tumeokoka, tuko na mtumishi Mango, inatakana ukuwe physical fit. Kwa hivyo kucheza sio dhambi. Hakika kunapendeza, kunavutia, ni watu wazuri. Nimesimama na mchungaji wenu kwa uzuri sana, na nimefurahia na nimependa, na kuna kitu nimepata ambacho nimetoka nacho mahali hapa. Kwa majina yangu naitwa Pamela Opio, ndiye huyu hapa. Mungu awabariki sana.
Huyu ndio our chairman wetu wa Mtongwe. Tuko na shirika 5 katika Likoni. Mimi niko Ujamaa, Huyu ako Mtongwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakiwa hapa Likoni imeakilishwa. Haleluya. Huyu ni mbunge wangu wa
Bwana asifiwe. Nimesahau kusema kwamba tumetembea pia na mshirika wetu mmoja, maana nimesema nimekuja na mke wangu na mshirika wangu mmoja kwa mwalimu wa Sunday School, wacha wasalimie Mike.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia slogan ni Jerusalem? Mbona msemi na nguvu? Ama mimi ndio niongeze? Jerusalem, Jerusalem. Hata Mungu mbinguni amesikia. John kanakuaga katoto kangu uwanjani, tunagwaruzana tukiwa kwa mazoezi, tunagwaruzana mpaka anasema mama hanipendi. Bwana apewe utukufu. Ninampenda sana, ni mtoto wangu, huwa nakaita kalastborn. Na tukiwa kwa training, kwa sababu mimi ni coach wa football na retired referee, kwa hivyo sasa hivi naitwa matchcom. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwamba katika wachungaji na wamama hakuna marifarizi, tuko na tumezeekea hapo. Apewe utukufu. Kwa hivyo naambia mwanamke bomba, tuna timu ya wamama, tunataka mtuangalie, na tunataka timu ya wamama hapa, tupunguze mafuta. Bwana apewe utukufu. Timu ya wamama itokee kwa hii kanisa, maana wako wa kutosha. Ninashukuru Bwana kuwa pahali hapa. Mimi naitwa Reverend Salome wa Mutune, niko hapa South Gate, hapo karibu na Sanctuary of Praise. Nimefurahi kuwa pahali hapa, nimefurahia mwaliko. Nilikuwa pahali hapa siku nyingine nikakula chapati nyingi sana. Na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jerusalem. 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 Nimependa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nyinyi ni watu wa nguvu, ni watu wapenda watu. Tumeishi kupendwa, tumeishi kukaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Reverend John ni rafiki yetu na ni mchezaji mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetembea na mume wangu lakini ametoka. Mimi ninaitwa Irene Mwanyiro. Si Mungu amani awabariki. Jerusalem. Jerusalem. Jerusalem.
Mungu kwa ajili ya Reverend Striking Force David Strength. Nashukuru Mungu nimetembea nao na wengine. Pastor Maura ameenda, lakini mke wake anasimama amsalimie mke wake huyu. Amekimbia kazi. Amen. Kulikuwa na mama mwingine Janiri naye ameenda na wazee wengine hapa. Gitaa tusalamia gitaa iko hapo, huyu hapo. Wengine wameenda. Niko David Misa ni jirani neighbor. Kifungua vyombo na mimi nikifungua tunaelewana by the way. Yote.
Amen. Huyu namba 9, huyu ni mama anakimbia 100 meters na ametuletea kikombe cha Likoni. Amen. Kwa hivyo huyu pastor mama naye anafuta kamba, akisimama hivi hakuna kupita. Na tumepata kikombe kupitia kwake. Yeye ndio the captain wa mama kufuta kamba, timu ya wachungaji Likoni. Kwa hivyo tunafurahia sana. Amen. Wewe baba, wewe mambo yako iko baba. Asante wachungaji, Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi mazuri kwa kuitikia mwito na watu wangu wa Ng'ombeni wasimame. Wasimame. Ng'ombeni fire. Ng'ombeni fire. Haya, tumepata hiyo connection imeingia. Ng'ombeni. Ng'ombeni. Haya, sisi tuko pamoja. Amen. Mungu awabariki sana. Wale ndio wameweza kufika. Juzi tumekuwa hapa na tukakubaliana kwamba tutakuja na tutaendelea kukuja tena. Last year nilikuwa hapa tukiweka mafuta ya kasisi, nilikuwa hapa na nitaendelea. Hakuna sherehe ambayo mtakosa hapa, kwa sababu sipopanga kwangu mtakuja. Yangu ni next year. Yeye anasherehekea 13 years, next year atakuwa anasherehekea 15 years kule kazi ya Ng'ombeni.
Kwa hivyo namwalika mapema, ndio nimekuja ili msikose kuja. Ndio nimekuja ili msikose. Nitafurahi nione kanisa limeongezeka vile mmekuja. Amani, amani, amen. Asante. Kwa hivyo nataka tu kuna wachungaji katikati yetu. Pengine wewe si mmoja wetu wa Mombasa Pastors Fellowship, tunakutambua. Umealikwa huko hapa mchungaji. Tafadhali simama tu. Wachungaji, simama, simama. Wewe ni mchungaji, simama. Simama tu, tuko kwa mafuta ya mtumishi wa Mungu. Wachungaji tu, njoo msalamie. Najua tunatembea na bawa moja. Kama ni mchungaji na hawako. Aha, asante. Kwa sababu ya leo Reverend alikuwa ananiambia ni nene tu kwa ufupi. Na kuna neno tunataka nimwachie. Amen. Naomba tu nifungulie 2 Kings chapter 6 verse 1. Utasoma tu, kuna vitu moja mbili hapo tu. Dakika moja tunataka tu. Nasikia Roho wa Mungu anataka kuongea na kanisa hili. Amen. Nataka kuongea na hapa tu ambalo nasikia tumekuwa hapa na Mungu anataka kumalizia hapo. 2 Kings chapter 6 verse 1. Soma tu mpaka mstari wa 7.
Amen.
Alafu nitaongea tu dakika moja hapa.
Kitabu ni Wafalme wa Pili 6 kuanzia 1 inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kulazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kitoa changu kitakuwapo mahali fulani.
Komea tu hapa sawa, hapa sawa. Amen. Hapo tu sawa.
Amen.
Amen. Kwa hivyo nataka tu, kuna neno tu nataka tu nimwachie. Naomba, nashukuru, nasherehekea. Nashukuru watumishi wa Mungu ambao wameshikilia mtu wa Mungu ambaye Bwana amemweka hapa. Amesimama hapa kuwa mtumishi hapa. Na nataka nishukuru kwa sababu sherehe hii ni kukumbuka yale yote ambayo Mungu ametutendea pamoja. Nashukuru pastor ambaye ametushuhudia kwamba mama alipofunga kanisa alilia machozi kumwambia Mungu, tutaenda wapi? Mungu akawajibu, akawapa nafasi ya kuendelea katika kutumika. Kwa hivyo jioni ya leo nataka nimwambie kwamba kuna wana wa manabii wa nyumba hii. Amen. Nyinyi nyote mlio hapa ni wana wa nabii. Na mnapofanyika wana wa manabii, mko hapa kwa sababu ya kutambua mtumishi wenu Reverend John, ili tupanue sehemu ya kukaa. Najua kila mmoja aliye hapa anaona hapa mahali ni padogo, si ni sawa? Hata mama Bomba pia ameshuhudia, tumeshuhudia kwamba mahali hapa ni padogo, na nalia sana nikuona watu wamekaa nje. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wana wa manabii walipopata ufunuo kwamba tukatoke, tukaende, tukakate miti ili tukatafute sehemu kubwa ambayo tunaweza kukaa tukatoshelea. Nashukuru Mungu katikati yao kuna mtu mmoja akasema hatutaenda peke yetu, lazima tumtambue mtumishi wetu, twende na yeye, kwa sababu hatujui kile kinaweza kutokea kule mbele. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anamshuhudia. Naamini Jerusalem Fire, tunapoenda kutembea na Roho Mtakatifu katika kuongozwa na kusimama na mtumishi wa Mungu, kile ambacho Mungu amemwekea kitafanyika katika jina la Yesu. Walipoenda wakaanza kukata miti, Biblia inasema kwamba shoka la mmoja wao likaanguka katika nini? Maji. Na akalia machozi na akatambua kuna mtumishi wa Mungu tuko na yeye hapa. Kwa hivyo ulio hapa, kama utatambua kwamba kuna mtumishi Reverend John Ngoka kwa madhabahu haya, na muendee katika jina la Yesu, mambo yake itakuwa salama. Mambo yake itakuwa salama.
Mambo yake itakuwa salama. Nashukuru watumishi wa Mungu wamesema, waliotangulia nyumba hii wameleba kwa wingi, wamejitoa mhanga kuhakikisha kwamba madhabahu inasimama. Wewe ambao umekuja saa hii, wacha nikwambie kwamba roho isikuingie ukainuka ukafanya mambo yako kivyako kabla ya kumjulisha mtumishi wa Mungu. Haleluya. Simama na yeye. Ndio pengine Mungu ananena mengi kwako. Nataka ujue kwamba huyu mtu mtumishi wa Mungu ambaye mmepewa katika madhabahu haya, kama mtatembea na yeye, Biblia inasema kwamba walienda na yeye, na walipoenda na yeye katika shida walioipata kule, Bwana alitumia mtumishi ili suluhisho ikapatikana. Haleluya. Watapona, wenye mahitaji watatendewa wakati utapotambua mtumishi wa Mungu aliyewekwa katika madhabahu haya. Mungu wa amani awabariki sana. Hii nyumba ni ndogo, tunatarajia kuipanua. Naamini Reverend John, vile Mama Bomba amesema, tuko pamoja na wewe. Tunaporudi kusherehekea next year 2026, tutakuwa mahali pengine pazuri. Haya maneno yamenenwa hapa, tende mema. Wana wa manabii wa Jerusalem Fire, shikilia mtumishi wa Mungu. Nashukuru basi, simama basi nani huyu mama simama. Wale wa mama wasimama. Wale ambao wameshikilia mtumishi wa Mungu. Huyu mama nilimjua kitambo. Huyu baba nilimjua kitambo. Simama baba, simama. Huyu basi simama, simama. Hawa naomba tafadhali muheshimu. Mbali wametoa hii madhabahu, muheshimu. Bwana asifiwe sana. Wametembea na mtumishi wa Mungu kama yule mwana wa manabii mmoja aliyetambua akasema hatutaenda peke yetu. Lazima tuende na nani? Na mtumishi wa Mungu. Na mambo yao ilikuwa sawa. Mungu awabariki sana. Tunamuombea kila jambo litendeke katika wema. Huyu ameshuhudia kwa mtoto wake amepona kansa. Na nilikuwa hapa juzi mtoto akishuhudia. Mungu akutendee mema zaidi katika jina la Yesu. Mama mchungaji, Mungu akutendee mema zaidi katika jina la Yesu. Mama, asante. Kwa hivyo kwa hapo niseme tu amena. Niseme amina. Hata tungeanza mapema lakini kwa sababu ya wakati acha tufike hapa. Naomba sasa nimlete mtumishi wa Mungu. Tulete baba mtumishi wa Mungu wa madhabahu haya. Nipe kawimbo kazuri anachokapenda. Tunaleta baba mtumishi wa Mungu, tunamtambua. Hata mimi kama mchungaji wa Likoni namtambua. Ni mtumishi wa Mungu kwa kazi anayoitenda katika mji huu. Namtambua sana katika jina la Yesu. Asante kwa sababu kazi Mungu amekupa ni kubwa.
Amen. Acha tukae, hatutachukua muda. Nilidhani kama inaweza kisha saa 10, hilo ndio lilikuwa ombi langu, lakini muda umeenda. Bado rudi nyuma, lakini hauwezi. Amen. Kwanza kabisa nashukuru kwa watumishi wa Mungu. Unajua kutembelewa na mtumishi wa Mungu ni jambo lingine la baraka sana. Asante mama, yale uliongea tutakushika mkono na usitubwage na usitufurahishe tu kwa mdomo, nataka tuone kwa vitendo. Maana kiongozi ni matendo, si kweli? Yes, so tutakuwa na wewe na uwatembelee hata hao wengine, watembelee hawa, tembelee hawa, tembelee hawa, utembelee hawa na utembelee hawa, maana hawa pia na watoto na wanawashirika. So Jerusalem peke yake haitaweza, mpaka tushikane na makanisa mengine tuweze kukuinua. So Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Asanteni kwa wale ambao wameshuhudia. Mimi sitashuhudia ushuhuda wowote kwa sababu tayari kitu kimenenwa na nikinena ni kama nakirudia mara ya pili. So mimi nashukuru sana tena sana, na hata yule mama ambaye tulikuwa na yeye mpaka wa leo ninaongea naye na ni rafiki yangu, na hata kuna siku alitutembelea na akatuombea. Kwa hivyo yeye ni mamangu na sitamwacha, sitamwacha hata dakika moja. Alikuja akaniambia Mungu aendelee. Amina. Kwa sababu yeye ndo alinilea. Nilipotoka gerezani nilipatana na yeye. Si ni kweli? Na mtu akikuonyesha njia, hata kama atakuja kubadilika na wewe vingine, usiangalie mabadiliko yake, angalia kile alichokiweka mara ya kwanza. Hapo ni mama ambaye namheshimu tena sana, na tunaongea, na hata saa zingine namtumania sadaka na namtumania pesa, namwambia hiyo ni ya chai na hiyo ni nzuri, na hiyo hata kama nimepata kidogo namwambia pia hiyo kidogo ni kizuri, pokea. Kwa hivyo ni mtu ambaye ninajali watu walionitoa mbali. Amina. Usipate washirika zaidi kama 100 ukawa na kiburi.
Si ni kweli? Ya. Ujue tu kile mahali Mungu amekutoa. Ndio kama sasa hivi tunakumbuka anniversary kwa sababu mahali tumetoka na mahali tunaelekea. Asanteni sana kina Misa umenishikilia mkono. Asante sana mamangu. Wewe unanipenda. Kwa nini unasema sikupendi? Opio Mandai. Kuna siku moja nilimwambia Opio, huyu mama vile ana nguvu, ukikosana naye jifiche. Huyu mama, unaona wale wamama wa town wanaletwa kama mchezo. Akifanya hivi hauondoki. Amina. Yule mama wetu pale ambaye bwana yake ameenda, ambaye ni kocha wetu, na mheshimu sana. Amina. Tena sana. Yeye ana mbio. Tena haangalii nyuma. Amen. Na ukiwapata kwa madhabahu unaweza shangaa. Hao wote ni viongozi na ni mapasta, umesikia maleverance na mapasta na machea. Haleluya. Unajua ukiwa chair inamaanisha unaongoza mapasta. Sasa wale mapasta wote wa Mtongwe yeye ndiye anawaongoza. Na hapo na kanisa na hapo na mke wake pamoja na familia. So nimetembelewa na watu wakubwa. Ninawapenda sana na wamekuwa na roho ya uvumilivu. Neno langu la mwisho ni kwamba usiondoke ukaniachia kile chakula. Na ninaomba wale ambao kama ni mtu ana haraka mumchukulie container, mumpatie na mumwekee nyama nyingi. Akakule mbele mbele. Ni sawa, hata akikula mwekee nyingine hapo abebe. Aende akakule nyumbani. Kwa sababu hii ni furaha. Si ni sawa? Pia unajua mimi mamangu alikuwa akitoka mahali akikuja, nikiangalia amekuja na kitu nakifurahikia sana kile kitu. Sasa mkiweka muweke kitu ambacho tunaenda kukula na familia. Kwa sababu hiyo chakula ni nyingi sana. Amina. So mimi nashukuru Mungu. Mungu awabariki na awatendee mema. Ni wakati tunaenda kumaliza anniversary. Ukija ukiona baba amealikwa, ujue ni mwisho mwisho wa anniversary. Na imekuwa nzuri na imekuwa ya baraka. Ninaweza omba msamaha kwa wale walioenda kwa sababu sikutarajia kama inaweza kuchelewa hivyo. Lakini kila kitu Mungu anakipanga na sababu. Lingine la mwisho kabisa kwamba kanisa hili limeongelewa sana kuhusiana na udogo, na kila aliyetamka kwamba ni dogo, Mungu amesikia na litapanuka. Amina, litapanuka. Hawezi kuwa wao wamekunyaga hapa na watu waje hivi hivi. Chini zao lipanuke, tulijenge, liendelee. Si nyinyi ni wapakwa mafuta? Hana maneno mengi. Ni sistangu huyu. Tumetoka mbali sana. Amina. Amenishika mkono kwa mambo mengi. Haleluya. Hata juzi nilipokuwa tuko town, nilimpigia simu nikamwambia, sasa vile kule pale mahali vile kuna joto. Akasema sasa nifanyeje? Nikamwambia tunataka fani. Haleluya. Akajipiga piga akatutumania tukapata fani. Tangu nilipoanza mjengo wa hapa, namshukuru Mungu. Yeye anashiriki Jesus Winner Mshomoroni. Lakini chochote kinachoendelea dadangu ananishika mkono. Amina. Nampenda kupindukia. Mungu akubariki. Naomba usalimie watu tu. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Amen, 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 amen. Nashukuru Mungu kwa uweza wake, baraka zake, uaminifu wake. Kwa kweli amekuwa mwema. Nilikimbia ni kwa ajili yenu. Nilikuwa nimepoteza anti yangu, tumemzika Ijumaa Taita. Nikasafiri jana kwa ajili yenu. Hata sasa hivi bado nasikia niko na hiyo homa. Nikasema nitajikaza tu nifike, nikuje niwaone tu. Bado tunapendana. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kupendana. Maana bila upendo, usipompenda ndugu yako, usipompenda dada yako, kwa kweli ni bure.
Mali tulizo nazo tutaacha, tutaenda. Tujue kumtumainia Mungu, maana ukiwa na utajiri na hauna ufalme wa Mungu, huu utajiri una maana gani? Hauna maana yoyote. Kwa hivyo mzidi kupendana, mzidi kushikana mkono, na ninawapenda sana. Pastor amewasalimia sana, amesema this time mmemnyima pilau. Nimekuja na mama yetu Shadedi wa kanisa, nitamwamsha tu awasalimie, aseme tu jambo moja. Felix amewasalimia sana, alikuja lakini walikuwa na meeting kanisani akashindwa kukuja, but amesema Sunday ijayo atakuwa hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu nimeingia mara ya pili katika Jerusalem Fire. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Napenda kufurahia mtumishi wa Mungu. Hakika kweli Mungu ni mwema. Nikiingia wakati ule hata nilikuwa namwambia dadangu, kweli nyumba ya Mungu imependeza.
Amen.
Maana wakati ule tulikuwa nauliza kwani kulikuwaje? Lakini Mungu wacha abaki kuitwa Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Kwa majina yangu ni Lucy Jamlik aliyebarikiwa na Bwana.
Amina.
Mungu wa mbinguni awabariki na awatende mema.
Amen. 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 Amen.
Barikiwe sana. Kwa majina naitwa Priscilla Mrala aliyekombolewa na Bwana.
Amen. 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 Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Yeye katika familia yetu yeye ndio mfupi peke yake. Mfupi sana. Ameenda. Ni kafupi sana. Unajua baba yeye alikuwa ni mtu anaoa mabibi wengi. So naomba usalimie tu kanisa na Mungu akubariki. Ni kafupi lakini amezaa yule, hebu inuka, jibabas. Alafu amezaa mwingine yuko hapo. Alafu amezaa mwingine huyo hapa anachukua kamera. Alafu kuna mwingine nimeona msichana hapa. Ama ameolewa tayari. Unajua hii anniversary za kuwa mtu amepata ndoa. Hebu inuka ufanye hivi. Inuka. Si unaona mtu mfupi alizaa watu wakubwa wakubwa. Kajitu kafupi. Haya, tuambie, tusalimie. Amina. Amina.
Kwa majina ni Priscilla Mbeyu.
Priscilla Mbeyu. Na Maringo. Ah, yu Priscilla na Maringo sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama mbele yenu ndio mzaliwa wa kwanza wa mzee Moka.
Aha.
Pastor John Njiro mdogo wangu wa tatu.
Aha.
Ananifuata mara ya tatu.
Amina.
Sasa nikisimama hapa ninasimama kama familia, mwanafamilia mkubwa, na zaidi ya yote tunasimama nikiwa chini yake, maana yeye amekombolewa na sasa hivi
Ndio. Amina. Wewe hujakombolewa? Ah, ngoja. Ati yeye amesimama maana amekombolewa na wewe? Wewe si umeokoka?
nimeokoka, lakini kiwango chenye wewe uko mimi siko hapo.
Basi umekombolewa. Oh, sema Mungu amekuinua.
Tatu.
Ongeza wengine ukatangaze injili ya watoto 12. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitafungia hapo kwa ajili ya time. Baba, kuna kitu tunamaliza. Mike iko wapi? Oh.
My brother. Amen. Karibu kazi yetu kaka.
Haya, anasema anamalizia.
Amen. Asante. Namalizia. Nilisema hapa ni nyumbani. Akija ng'ombeni wanatawala. Sasa ni nampatianga madhabahu watawala. Kwa hivyo nataka tufanye tu kitu, tumepakia vitu viwili tumalizie. Tuna keki nzuri imeandaliwa na Jerusalem Fire Church. Amen. Tutakula keki Utakula pilau. Mama Bomba, utakula keki na utakula pilau. Amen. Nimefurahia kuvumilia kwako. Nimeshukuru sana. Najua wanasiasa mara nyingi wanasimama na mguu mmoja. Lakini Mungu akubariki sana. Tembea makanisa haya, tembea kwa Pastor Pio, tembea kwa Reverend Salome, Pastor Mise. Kwa hivyo naomba wale ambao mnaandaa keki sasa, muandae. Muandae iwe tayari, alafu kabla ya keki nataka tufanye jambo moja. Tumekuja kwa sababu ya sherehe na tumekuja kwa sababu ya kushukuru. Huyu mtumishi wa Mungu, ile njia amepitia. Kuna mahali ametupwa misumari, kuna mahali amekatwa na miba. Naomba tu tunaenda kufurahia pamoja na Yesu. Ni sawa? Kuna zawadi. Kuna zawadi. Umbali wametoka, Mungu amewezesha. Na utakaposimama na madhabahu haya leo, kesho Mungu atasimama na kwako. Amen. Kwako utakuja kusherehekea. Asante. Kwa hivyo kabla ya keki inapoandaliwa, nataka tu tengeneza tu zawadi yako. Ila unaweza kusema nasimama na mtumishi wa Mungu, kila ambacho amekipitia. Neema iliyokuwa juu yake tumeshuhudia miaka 13, si kazi rahisi, ni mkono wa Mungu. Kwa hivyo naomba tu ingia kwa mfuko yako, angalia kitu kizuri. Nataka tumbariki, nataka tumbariki. Wapi bahasha? Yesu wetu wako? Naomba mchukue zile bahasha. Hii. Send money. Hiyo inaingia direct, hiyo niko naye kwa simu. Hiyo ni yake direct, inaingia kwake direct. Na napata message sahihi. 0705 798333. Wale wanataka bahasha, nataka tu tumalize kwa haraka. Connect na Jerusalem Church. Miaka 13. Hiyo neema ambayo Mungu ameitenda hapa. Wang'ombeni, ng'ombeni sema amen. Ng'ombeni sema hey. Aha. Watakuja ng'ombeni. Haya, asante. Wanaotoa kwa simu 07 05 79 8333. Hiyo ni 33. Aha. Haya, kama umeweka kwa bahasha sasa nataka nilete my co-partner Pastor Pio kwa heshima. Anasimamia eneo la Mtongwe. Hiyo namba ya Reverend. Andika mahali, andika mahali. Naomba tu ukifika nyumbani leo ama kesho, tuma kitu hapa. Hii kazi imefanyika kwa neema ya Bwana. Tumeshuhudiwa, hii ni kazi ambayo Mungu ameitenda. Naomba tu kila mmoja aliye hapa, enda ukafanye kitu na Mungu amani atawabariki sana. Karibu Pastor Pio utakapobariki.
Bwana asifiwe.
Naomba tusimame, tusimame kwa heshima.
Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako asishike tama. Na tuko kwa maombolezo, tuko kwa Thanksgiving ama kwa anniversary. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Jerusalem kwa ile kazi mmefanya, na pia ni vizuri tukamrudishie Bwana shukurani kwa sababu ya umbali tumefika. Shukurani kuna mdomo na kuna vitendo. Bwana asifiwe. Ninajua tunasubiri kufanya shukurani ya tumbo, lakini pia ni vizuri kufanya shukurani ya madhabahu. Kwa hivyo yule aliye na fedha zake ambaye amechukua sadaka yake ya kutoa shukurani, tuamini pamoja ili tuombe. Maana najua njaa imezidi watu, niruhusu niombe na Mungu atawabariki. Sura zinanionyesha, na huwa sura zikibadilika huwa naomba haraka. Maana uwezo kuongea na watu ndani yao wanasema shamaliza. Sasa niruhusu niombe ili tukapate kumbariki Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya shughuli hii ambayo imefanyika. Kwa Bwana apate watu wasimame na yeye. Sadaka hizi zipate kibali kwako, kwa kila atoaye, wengine kwa simu na wengine kwa bahasha, zipate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Ni asante maana mwema, na kwa Yesu tumeomba na kuamini.
Naomba hivi sasa. Reverend njoo. Naomba kila mmoja atamsalamia. Naamini utatoka hapa na kitu. Amen. Utamsalamia, utampatia kwa mkono mwenyewe. Ampatie wimbo mzuri. Patie wimbo mzuri tukifurahia kazi ya Mungu, matendo ya Mungu ambayo Bwana ametenda. Kwa dakika tu mbili tatu, hiyo kazi itakuwa imeisha na tutakuwa tunaingia katika kipindi kingine. Haya, karibu sana katika jina la Yesu. Haya. Hiyo ni basi na Heshima. Baba, tunakubariki. Mungu akubariki sana. Amen. Leta maua sasa, leta maua. Mungu alitupa kwa madhabahu ya Jerusalem Church. Asante Pastor, Mungu awabariki sana. Mungu atende mema. Asante sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Asante. Tunamtambua mtumishi wa Mungu Pastor Reverend. Aha, maua ingie. Hiyo ni heshima ya mtumishi wa Mungu. Asante. Asante. Amen, amen. Hiyo ni fimbo ya kazi. Nashukuru kumtambua mtumishi wa Mungu. Amen. Naomba sasa tulete zawadi zetu anapozipokea. Naamini kwamba atakuwa akinena jambo katika maisha yako. Kama una bahasha, leta tu kwa haraka tu, leta tu kwa haraka, pokee. Tumalize.